Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ mkoa wa Mtwara limeshiriki zoezi la uchangiaji damu ikiwa kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi hilo toka kuanzishwa kwake mwaka 1964. Zoezi hilo limeongozwa na mshauri wa Jeshi la Akiba mkoa wa Mtwara, Kanali James Mwakinyuke, ambalo limefanyika katika zahanati ya jeshi hilo ya Umoja iliyopo manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara. Jeshi hilo lilianza kufanya shughuli mbalimbali za kijamii Agosti mosi mwaka huu ikiwa ni kuelekea kwenye kilele cha maadhimisho hayo Oktoba mosi mwaka huu ambayo kitaifa yatafanyika jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika zoezi hilo, kaimu meneja wa Damu Salama kanda ya Kusini, Innocentia Chale ameupongeza uongozi wa jeshi hilo kwa kujitoa kwao katika zoezi hilo tukufu, ambapo amesema damu hiyo inakwenda kuokoa maisha wa Tanzania na kuwataka wadau mbalimbali kuiga mfano huo.
Mpaka sasa hivi tumekusanya chupa 110. Mpaka sasa hivi tuna chupa 110, lakini bado wengine wanaendelea. Na kama mnavyojua, zoezi la utoaji wa damu haji tu mtu kutoa damu, lazima kunakuwa na vigezo vya msingi tunazingatia. Kwa hiyo wale ambao wameshindikana kutoa damu leo ni wale tu ambao wana matatizo mbalimbali ambayo hayakustahili kuchangia damu kwa leo. Kwa hiyo nawasihi wale wote ambao hawakupata bahati ya kutoa damu siku hii ya leo, tuko pale Ligula, ofisi yetu ya benki ya damu, wanaweza tena kujipanga siku nyingine yoyote. Wanakuja pale wanaendelea na zoezi la kuchangia damu, kwa sababu kuzingatia damu inahitajika muda wote na siku yote tunahitaji damu. Naomba nitoe wito kwa wanajamii wote, pale mnapokuwa na shughuli mbalimbali ambazo mnaazimisha katika ofisi zenu, tunawashauri mtuite sana wafanyakazi wa Damu Salama, kwa sababu kwa kufanya hivi inatusaidia kwamba tunakuwa na damu za kutosha, tunaendelea kuwa na damu za kutosha kwenye maabara zetu, kwa sababu tukiamini kwamba damu ni tiba. Hatuna ujanja kwenye damu, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kusema kwamba yeye hatumii damu. Kwa hiyo nawasihi wote wanaonisikiliza, mnapokuwa na mambo yoyote, tafrija zozote, hamasa zozote, tunaomba mtualike Damu Salama. Sisi tunakuja muda wowote na wakati wowote. Cha msingi tu liwe ni eneo ambalo lina usalama na eneo ambalo linafikika kiurahisi. Sisi tunakuja. Narudia tena, nawashukuru sana ndugu zetu hawa, kama mnavyowaona wana morali ya hali ya juu. Tuko nao hapa tangia asubuhi, tuko na hili zoezi, damu tumepata za kutosha. Tunashukuru sana kwa kujitoa kwao.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi mkoa wa Mtwara wamelipongeza jeshi hilo kwa kuadhimisha miaka 60 tangu kuundwa kwake, ambapo wamesema wao wamekuwa mashuhuda wakubwa kwa jeshi hilo hasa katika kuhakikisha usalama unaendelea kuimarika hususani mpakani mwa Tanzania na Msumbiji.
Kwa maana wao bila sisi, yani wao bila kuwa makini kwenye kazi zao, kwa kashikashi ambazo zilipita upande wetu wa kusini, hasa kwa kipindi kile cha gesi, sidhani kama mimi leo mungeweza kuniona. Lakini kutokana na wao na kazi zao na majukumu yao na kutupenda kwao wananchi wao, walipambana kwa hali na mali, lakini kusini kwetu kukawa salama. Kwa maana jeshi letu kwa miaka 60, tunashukuru Mwenyezi Mungu, na Mungu azidi kuwapambania viongozi wetu wa serikali zote, ngazi za chini mpaka juu, lakini pia na walinzi wetu wawe na afya njema, wazidi kuilindisha amani katika Tanzania yetu, sio kusini tu. Tunawaombea kila kuchayo.
Miaka 60 la Jeshi la Ulinzi la Wananchi wetu wa Tanzania, tumefurahi sana kwa maadhimisho yao hayo. Kwa ujumla tunashukuru, wanafanya kazi kubwa sana ya ulinzi wa nchi yetu. Nchi yetu ina amani, hususan hapa Mtwara wamefanya kazi kubwa sana kule mpakani wa Msumbiji na Tanzania. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa, tunawashukuru, na amani nchi yetu inaendelea. Tuna amani kwa ajili yao, na sisi wananchi tunawaunga mkono, tutakuwa msaada, yani tutashirikiana nao kwa ajili ya ulinzi wa nchi yetu.
Kwa majina naitwa Alhaji Chiwadi, niko Mtwara mjini. Nalipongeza jeshi la wananchi kwa amani ambayo wanaileta. Wanasababisha nchi iwe na amani, ulinzi kwa kutosha, wanafanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo hakuna shida, japokuwa matatizo yapo, lakini hayo matatizo ya kawaida na wananchi tunalipongeza sana. Tunalipongeza sana kwa sababu wanafanya kazi hawalali na wanajitoa sana. Tunawapongeza.